Wangu, I hope mmeshinda salama jamani. Hapa pole zangu ziende Ofisa Dennis kwa yale aliyokusibu. Hawa watu wajua, wakisema wako wengi huwa wanajua vile wanavyomaanisha. Maanake hata tukiangalia ile siku wakienda, walienda na gari ya Dev, lakini ukiona hivi kumaanisha wanamchunguza kule anakokwenda na vile anavyotoka hadi wakaona, si ndio? Hiyo ni pole sana sana sana. Haya, sawa, tukirudi hapa tukiangalia, sijui watu wangu mnakorogeka kama mimi, manake huyu nani huyu ofisa huyu, ile siku akija akisema kuwa yeye ni ndugu yake Rashidi, ni kweli yule mwingine kweli ndiyo alikuwa yamfanana, lakini huyu akawa mfanani mpaka pale nani Bravo akiwauliza nyinyi ni wakina nani, is this a setup or something? Wakati walikuwa wakipigiwa masimu, kumbukeni simu zao zilipokonywa zikatupanishwa, Bravo alikuwa hawajui, unaona si ati yani, unajua ukichunguza kitu pia unaangalia pia vile kulienda. Bravo alikuwa hawajui, maanake akachukua simu zao akatupa, akasema is this a setup or something, cause wale pia walikuwa wanaongea, kumaanisha huyu alikuwa yaongea na OCS alivyokuwa amemtuma na simu zilivyoingia, Bravo akachukua simu zao akapiganisha chini, akawauliza wewe ni ndugu ya nani? Akasema ni ndugu wetu mwingine alikuja huku akapigwa risasi hapa, sijui anaitwa Rashid nani. Sasa huyu ndio alikuwa yauliza ule mwingine ambaye yamfanana Rashidi, akamuuliza Rashid nani, ndio ule akasema. So mnaona haya, turudi tena kuchunguza vizuri, ndio tu wajua tunachunguza tujue pia huyu alikuwa na wao ama ilikuwa kwa vipi. Waona wakati walivyoshikwa na Bravo kule wakulishoki hapo, huyu huyu alimwambia yule mwingine ule ambaye alikuwa fanana na Rashidi, akamwambia nini? Hapa lazima tufanye jambo, lazima tufanye jambo. Unaona pale walitaka tu kulishokia hapo, akasema lazima tufanye jambo, na yule ndugu ya Rashidi yule akaanza akakimbia, huyu pia akamfuata. Unaona haya, tusonge mbele. Walipofika kule mbele, washafyetuliwa marisasi, wamefika kule mbele. Wakumbuka alisema nini? Alisema mimi huyu huyu akasema mimi nilishakula kiapo kiganjo, siwezi kula kiapo ingine. Akasema siwezi, siwezi. Na hawa watu tunajaribu kuwaongelesha ni kama hawataka kutusaidia, tuende tutafuta usaidizi kwengine. Sasa huyu pia huyu huyu asema aliingia kwa hii station juzi juzi, hajamaliza mwaka, na sasa hapo akagundua kuwa ametaja kuwa walimtumia, akaona yotumika vibaya. Sasa huko kutumwa ni kutumwa kuja kusema kuwa yeye ni ndugu yake Rashid. Sasa alivyoona kuwa yotumika vibaya ni kama sijui kuliendaje. Na kitu ya kushangaa ndio hapo nilikuwa nataka kujiuliza ilikuwaje ile wakati alikuwa wakikata kula kiapo ya nani ya Bravo na wakawa wanakimbia kule msituni hiyo siku hivyo, leo hii awe yuko kwa hii station, kumaanisha kuwa aliletwa kwa hii station na kumbe akaletwa kwa station ya mbovu ambao sasa wanafanya haya mambo, na yeye mwenyewe anaanza kutuelezea kuwa anatumika vibaya. Tutachunguza, tutafika hapo, tutajua. Ni hiyo ndio vile mimi naonaona pale, kwa sababu mwanzo vile alikuwa na behave na saa hii vile anavyotuelezea. Haya, sasa nimeshukuru tena Ofisa Dennis, hii strategy anayoitumia ya kufanya nini, kujifanya mzuri ndio ajue kitakachotoka kwa mdomo wake. Si unaona? Nani anaitwaje, Elvis alikuwa anasema ah, hapana hapana hapana. Freddy pia akawa hataki hivyo, lakini huyu akasema huyu si asha sign, wacha tufanye hivi. Wajua, ukitaka kujua mjuaji, ukitaka kumjua ni ujifanye mjinga, ujifanye mjinga ndio yeye atakuwa yuwa kuonesha vitu hadharani, kwa sababu wajua huyu mjinga wangu huyu hata ajui chochote huyu, hana ajualo huyu. Lakini ukijifanya mjanja, wataka kujanjaruka pia, utamfanya huu mjanja naye apande level ya kufikiria zaidi, kukufanyia yale ambayo utayajua. Lakini ukiwa mjinga na huyu mjanja atafanya atakuwa yuko tu hapo yuafanya tu, manake anajua huyu ni pumbavu wangu huyu, hana ajualo.
Lakini wewe wajifanya mjinga, lakini antena ya akili yako iko hai, unafikiria, unajaza mwenyewe dots, unazishikanisha hizo dots. Ndio unaona hii idea ameichukua, amejifanya ya kuwa huyu ofisa ankuwa rafiki yao. Anajifanya wewe una cooperate vizuri, unafanya vizuri. Ile technology anayoitumia, hiyo strategy anayoitumia, jamani, inafanya vizuri sana kuona huyu amegain trust ya hawa, anawabobokea, anasema yale ambayo anayoyajua. Lakini ukikuwa kama ile riang walikuwa wameingia nao mwanzo, wakiwa wakali, wakiwa wakali hivi, huyu naye ni mkali, muwezi fikishana mahali. Manake kila mtu atakuwa mkali, atakuwa mkali, huyu vile alivyokuwa ofisi kwake ni mkali, hata taka kuyasema kwa sababu pia hawa wamekuja na ukali wao. Lakini vile alimweka pingu na akaona hapa, acha niseme ukweli. Na huyu akatumia ujanja ya kukua, wacha ajifanye mjinga, ajifanye rafiki, ndio iwe hivyo. Hata kwa maisha tu saa zingine ukishuku mwanamke fulani huyu apenda mume wako, wakati huo ndio unamchukua yule mwanamke anakuwa rafiki yako vizuri kabisa, usimtupe mbali, usimuoneshe kuwa wewe ni ya kushuku. Ndio urafiki unoge, mlete hapo karibu na huyo mume wako. Mpe macho tu, watashindwa kuvumilia, watakuonesha mawili matatu. Lakini akiwa kule mbali wamshuku, ukimsukuma na kule mbali utajuaje? Wamvuta karibu, unamvuta karibu, unamvuta, alafu unajifanya pumbavu. Ukuwa mjinga tu, utajijuilia we mwenyewe, utajua yale wanayokuambia huko nje, utayapata hapo hapo. Sasa huyu atatuambia ukweli na atasema ukweli, manake si ashafanywa rafiki. Vile alijua mambo yake yanaenda kuisha, ndio ashafanywa rafiki. Lakini sasa hapa je, usalama wake utakuwa kwa wapi? Manake hawa watakavyojua yuabobokwa, si wana watch video, watakavyojua huyu ataka kutusema, je, watamkidnap hapa, watamfanya nini? Unaona? Manake ndio hawa washaanza kumfanyia Dennis mambo mawili matatu kwa gari yake. Ni maombi tu jamani, tuombee Dennis, manake wamlinde, kwa sababu Mungu amlinde, kwa sababu hawa watu tumewajua kazi yao vile huwa wanafanya. Hakuna ofisa anayekuja kusaidia huku akatoka vizuri. Hakuna ofisa anayekuja kusaidia huku akatoka tu vizuri vizuri kama hajafanywa jambo. Unaona? Washaanza na gari yake. Washaanza na gari yake. Tuombe Mungu amlinde kwa sababu wasije wakamfanya zaidi vibaya. Unaona? Ha? Hapa kuna Rashidi wawili hapa. Rashidi wako wawili hapa ambao waliuawa. Sasa huyu Rashidi huyu, kumbukeni hiyo video ya Charles ile wakati ule. Ule ofisa mwingine yule ndio alikuwa kwa kijeko ule ndio alikuwa kwa wapenda pesa sana ule alikuwa kwa Mvared ule. Ule ndio alikuwa kwa na fujo, akawa na fujo kabisa. Na ndio kumbukeni ule ndio hakufa, hakushutiwa. Huyu mwingine huyu Rashidi ndio alikuwa kwa cooperate kidogo, anaingia, analazimishwa, analazimishwa, analazimishwa. Sasa tutajuaje kama hii mpango waliona sasa huyu Rashidi ndio ambaye yuko cooperate, ikawa sasa wapange ashutiwe, kwa sababu yeye ndio alikuwa kwa cooperate kidogo, ule Rashidi ule wa mwanzo ule ile wakati wa story ya Charles. Mkirudi tu kwa hiyo video vizuri, yule Rashidi alikuwa kwa cooperate kiasi, alikuwa yosikia maneno, lakini ule mwingine ndio alikuwa kwa kijeko, ndio alikuwa mjaza maneno. Sasa Rashidi yule ndio huyu, hajulikani alienda wapi. Na tulisikia stories zilikuwa kwa pale na maraba bullet na mastaff like that. Hatujui kama alienda wapi yule. Hata huyu anasema hajui kama alikidnapiwa, hajui kama alikwenda wapi. Tuko na Rashidi wa pili ambaye ni Obanda. Obanda pia ndio huyo, wakati hakutaka kucooperate mambo yao, ndio huyo pia naye aliwekwa chini. Unaona? Sasa hapa huyu ambaye pia ameanza kusema ukweli ama ameanza kucooperate huyu, hatujui atafanywa nini. Unaona? Hatujui atafanywa nini. Hayo tu ndio yangu ambayo naona jamani, watu wangu. Tuzidi tu kuombea hii timu jamani, manake kule wanakoelekea kwanza kuharibu gari ya Dennis hapa jamani, ni maombi tu yafanye kazi. Mimi ni hayo tu watu wangu. Kindly subscribe, kindly comment pale pia waonaje, na pia subscribe kama huja subscribe, kindly comment hapo, comment yako, tusalimiane jamani, tuombeane jamani, manake dawa ni maombi tu. Nawapenda sana watu wangu, na like pia, alafu mlale salama.